Ambayo sasa hivi inaongoza ligi, Yanga hii ambayo imeingia hatua ya makundi, Yanga ipi ambayo watu wanaiona kama imezorota?
Yanga hii hii ambayo inafananishwa na Yanga yenyewe ya misimu mitatu nyuma.
Hicho ni kitu kizuri sana umekiuliza. Wewe utakuja kuwa mwandishi mkali sana baadaye. Umeuliza swali la msingi sana. Ukiwa unaiona timu inafanya competition yenyewe kwa wenyewe, maana yake tayari iko kitu hakina mpinzani. Yaani nilifikiri unafananisha Yanga na nguvu mbili au Yanga sio na Mtibwa. Kumbe unaifananisha Yanga na Yanga. Kwa hiyo maana yake wewe unathibitisha kwamba Yanga iliyopita ilikuwa bora kuliko Yanga hii. Sio Yanga hii sio bora kuliko Simba. Maana yake kama sisi wenyewe tumepungua ubora ndani kwa ndani, ni jambo zuri sisi wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mshindani wa kushindana naye, tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Na katika masuala ya mpira huwezi kuwa bora kila siku, lakini tunajishangaa sisi Yanga, kwa nini tunafananishwa na Yanga wenyewe, hatufananishwi na timu nyingine kwa Tanzania hapa? Sijajua kwa sababu gani. Yaani sijui, nilifikiri tutakuja na statement tunasema kwamba Yanga hii sio bora kuliko Simba. Labda nifikiri hivyo. Lakini unasema Yanga hii sio bora kuliko Yanga iliyopita, maana sisi kwa sisi wenyewe, maana tunajifanyia upinzani wenyewe kwa wenyewe. Maana huku nje tena pamoja na kushuka viwango kama ambavyo umeuliza, maana bado hakuna wa kutuzuia. Sasa kama je tukipanda, maana tumeshuka kiwango tu, lakini mtani tumefunga goli moja mechi ya ufunguzi wa ligi hii.